Love, he, love, love me again, love me again, nipende tena mpenzi. Moyo wangu walia usiku na mchana, usiniache gizani, bado nakupenda.
Sasa badala huyu ambaye ni King aweze kumsaidia Tina, anazidi kumshangaa. Hapo inabidi aweze kumchukua moja kwa moja aweze kumpatia kama ni huduma ya kwanza au kuhakikisha anampeleka hospitalini kusudi aweze kupatiwa matibabu. Hapo kazimia tu kutokana na hali halisi ambayo aliyofanyiwa kwa lengo la kuweza kukosa hewa. Kwa hivyo moja kwa moja kinachomsumbua hapo ni masuala tu ya kuweza kuzimia. Kama akimwagiwa maji hapo basi kidogo mwili unaweza ukasisimka na akaweza kurejea katika hali yake. Sasa hilo ndilo jibu sahihi katika hatua inayofuata ambapo tutaiangazia hapa. Moja kwa moja nichukue nafasi niweze kukualika. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno sasa. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusina nikwambie tu kwamba hapa huwa tunazungumza uchambuzi, tukiangazia matukio kadha wa kadha, tukiangazia vitu vingi sana ambavyo vinavyojiri, lakini kikubwa zaidi ni kukufahamisha hasa nini na lipi, kwa nini na nini. Basi nikualike moja kwa moja, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi nichukue nafasi hii pia tuweze kuangazia uchambuzi tukianzia mwanzo kabisa, lakini pia nitakuwa na nafasi ya kuweza kufahamisha juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri hasa katika upande huu hapa wa Tina ambaye kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa Suzy kajichanganya sana. Yaani kila kukicha anazidi kuongeza mambo mapya na makubwa. Ndio hivyo tena kashadanganya huku kwa upande mzima wa Mzee Tano. Kasema uongo, yani kadanganya, yani na ukijaribu kuangalia mama yake pia hivyo hivyo alisema kwamba ameweza kuna nini, amesafiri. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba tuliweza kuona kwa upande mzima wa mama yake na Suzy aliweza kwenda kwa Mzee Tano. Sasa kama taarifa zikimfikia Mzee Tano kwamba mama yake alikuja, hiyo inaweza ikapelekea au ikasababisha mambo yaweze kuwa mazito sana kutokana na kwamba alidanganywa, yani kwa sasa ni Suzy kawa muongo. Sasa mwanzo kabisa tukiachana hayo, mwanzo kabisa tuliweza kuona pia kwa upande mzima wa King akijifikiria sana na kuweza kukumbuka, hasa akijutia juu ya kile ambacho alichokifanya, akijifikiria kwamba yeye akafanya makosa hasa aidha kwa kuweza kumlazimisha kulala naye, kutokana na kwamba kama ulivyoona katika yale mazingira ni kwamba ni kweli yani kuna asilimia kubwa sana kwamba alitakiwa akatae. Kama kweli huyu ambaye ni King alikuwa upo serious na maisha, basi alitakiwa aweze kukataa ile swala la kuweza kulala naye, lakini ndio hivyo alilegea legea na kuweza kudondoka chini na wakaweza kufanikiwa kuweza kufanya jambo lao, kitu ambacho kiliashiria wazi kwamba kuna kitu ambacho sio kabisa ambacho kiko sawa. Hii ikimaanisha kwamba hapo ni kibarua kizito kinoma noma. Sasa mambo ni moto. Sasa King anakumbuka na kuweza kuona kwamba yeye ana makosa na anaona kama vile ni vyema hasa akimsamehe au akijaribu kuona namna gani ya kufanya. Sasa wakati siku zinaenda ni kwamba kumbuka waliweza kulala pamoja na maanake wakilala pamoja lote lile linaweza likatokea, hasa katika swala zima la ujauzito. Hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo nimekuwa nikigusia, kitu ambacho kitakuja kutokea hivi karibuni. Mambo kiufupi yani ni mazito kinoma noma. Sasa wakati hawa yakijiri ni kwamba kwa upande wa Suzy pamoja na Winnie na Naomi, huko na hapo mambo ni moto, kwa sababu ni kwamba wanatupiana maneno kadha wa kadha, wakiambizana vitu fulani hivi, lakini Suzy kaahidi pia kwamba anataka aweze kummaliza pia na yeye, yani anataka aweze kummaliza, kitu ambacho bado hajakoma, yani tuseme yani bado hajakoma hilo swala la kuweza kuhakikisha anawafanyia watu vitu vibaya. Hii inamaanisha wazi kwamba bado mtu kama Suzy ukipata nafasi ya kukutana naye, kama kweli anaigiza, hii ni uhalisia wa maisha, Utamfanya nini? Yani utamwambia nini? Nini hasa ambacho aidha unaweza ukamshauri na kuweza kumwambia kifanyike, au kipi ambacho unaweza ukamwambia? Basi tujuze hapo kwenye comment kwamba je, mtu kama huyu yupo na kwa upande wako unaonaje? Basi hakikisha tu unanijuza kwenye comment hapo, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha niambie kwa upande wako binafsi, mtu kama Suzi ukikutana naye basi utamfanya nini? Hili ni balaa zito kinoma noma ambalo linazidi kupamba moto. Sasa wakati hao yanajiri pia kwa upande mzima wa huyu ambaye ni King, na yeye pia sasa aliona ni vyema aweze kuelekea kule nyumbani kwa Tina, kwa sababu aliona simu hazipokelewi kama vile mwenzake ambaye alivyokuwa akipokea, alivyokuwa simu haipokelewi, basi hivyo hivyo aliamua aweze kuelekea kule moja kwa moja kuweza kuona ni nini hasa ambacho kilichojiri, mbona kimya hivi? Basi akaamua aweze kuelekea kule kuweza kuona ni nini hasa kilichojiri. Kwa hivyo ameenda kule, amefika, amecheki na nini. Sasa cha ajabu ni kwamba akamkuta katika mazingira ambayo yanazidi kumchanganya na anakuwa na utata kuweza kujua aidha ni nini hasa ambacho kimemkuta kulingana na mazingira ambayo yapo na namna ambavyo anavyoona. Yani kiufupi, ukijaribu kuangalia kwa namna ile, basi hii inaashiria wazi kwamba kuna kitu ambacho ni kizito kinoma noma ambacho ukijaribu kufikiria basi kinaweza kikatokea. Sasa wakati hao wanajiri ni kwamba muda huo pia itabidi huyu ambaye ni mamake na Suzi aweze kuja pia kuweza kumuona ili kusudi aweze kujua ni nini hasa ambacho kimemsibu Tina, lakini baadaye wataweza kumsaidia na ataweza kuelezea kilichotokea, na hii itaanzisha au ita mark the beginning, yani mwanzo mpya ambao utakuwa sio wa kitoto. Hii inamaanisha kwamba linakuja kuwa balaa zito ambalo kiufupi wote yani Tina atazidi kwa upande mzima wa Suzi basi anazidi kuongeza maadui ambao maadui hao basi lazima waweze kumfanyia kitu ambacho watamnyosha mnyosha vibaya mno. Kumbuka mama yake ni kwamba amesha ahidi na kuweza kutangaza rasmi kwamba lazima ahakikishe anamshtaki, yani lazima ahakikishe anamshtaki. Hilo ndilo jambo ambalo analifikiria kwamba ahakikishe anamshtaki na aweze kuozea jela, aweze kumpeleka jela, aweze kuozea jela. Hilo ndilo jambo ambalo kiufupi lililopo. Sasa mambo ni moto kweli kweli, na mambo yanazidi kusonga mbele. Cha msingi tuendelea kuwa na sisi, hasa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi endelea kuenjoy, lakini kwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi kwa leo hii niseme sina ziada kwa siku ya leo. Tukutane muda na saa mwingine katika hatua inayofuata. Niseme sina ziada, asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Sasa badala huyu ambaye ni King aweze kumsaidia Tina, anazidi kumshangaa. Hapo inabidi aweze kumchukua moja kwa moja aweze kumpatia kama ni huduma ya kwanza au kuhakikisha anampeleka hospitalini kusudi aweze kupatiwa matibabu. Hapo kazimia tu kutokana na hali halisi ambayo aliyofanyiwa kwa lengo la kuweza kukosa hewa. Kwa hivyo moja kwa moja kinachomsumbua hapo ni masuala tu ya kuweza kuzimia. Kama akimwagiwa maji hapo basi kidogo mwili unaweza ukasisimka na akaweza kurejea katika hali yake. Sasa hilo ndilo jibu sahihi katika hatua inayofuata ambapo tutaiangazia hapa. Moja kwa moja nichukue nafasi hii niweze kukualika. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno sasa. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusina nikwambie tu kwamba hapa huwa tunazungumza uchambuzi, tukiangazia matukio kadha wa kadha, tukiangazia vitu vingi sana ambavyo vinavyojiri, lakini kikubwa zaidi ni kukufahamisha hasa nini na lipi, kwa nini na nini. Basi nikualike moja kwa moja, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi nichukue nafasi hii pia tuweze kuangazia uchambuzi tukianzia mwanzo kabisa, lakini pia nitakuwa na nafasi ya kuweza kufahamisha juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri hasa katika upande huu hapa wa Tina ambaye kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa Suzy kajichanganya sana. Yaani kila kukicha anazidi kuongeza mambo mapya na makubwa. Ndio hivyo tena kashadanganya huku kwa upande mzima wa Mzee Tano. Kasema uongo, yani kadanganya, yani na ukijaribu kuangalia mama yake pia hivyo hivyo alisema kwamba ameweza kuna nini, amesafiri. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba tuliweza kuona kwa upande mzima wa mama yake na Suzy aliweza kwenda kwa Mzee Tano. Sasa kama taarifa zikimfikia Mzee Tano kwamba mama yake alikuja, hiyo inaweza ikapelekea au ikasababisha mambo yaweze kuwa mazito sana kutokana na kwamba alidanganywa, yani kwa sasa ni Suzy kawa muongo. Sasa mwanzo kabisa tukiachana hayo, mwanzo kabisa tuliweza kuona pia kwa upande mzima wa King akijifikiria sana na kuweza kukumbuka, hasa akijutia juu ya kile ambacho alichokifanya, akijifikiria kwamba yeye akafanya makosa hasa aidha kwa kuweza kumlazimisha kulala naye, kutokana na kwamba kama ulivyoona katika yale mazingira ni kwamba ni kweli alikuwa ni kweli, yani kuna asilimia kubwa sana kwamba alitakiwa akatae. Kama kweli huyu ambaye ni King alikuwa upo serious na maisha, basi alitakiwa aweze kukataa ile swala la kuweza kulala naye, lakini ndio hivyo alilegea legea na kuweza kudondoka chini na wakaweza kufanikiwa kuweza kufanya jambo lao, kitu ambacho kiliashiria wazi kwamba kuna kitu ambacho sio kabisa ambacho kiko sawa. Hii ikimaanisha kwamba hapo ni kibarua kizito kinoma noma. Sasa mambo ni moto. Sasa King anakumbuka na kuweza kuona kwamba yeye ana makosa na anaona kama vile ni vyema hasa akimsamehe au akijaribu kuona namna gani ya kufanya. Sasa wakati siku zinaenda ni kwamba kumbuka waliweza kulala pamoja na maanake wakilala pamoja lolote lile linaweza likatokea, hasa katika swala zima la ujauzito. Hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo nimekuwa nikigusia, kitu ambacho kitakuja kutokea hivi karibuni. Mambo kiufupi yani ni mazito kinoma noma. Sasa wakati hayo yakijiri ni kwamba kwa upande wa Suzy pamoja na Winnie na Naomi, huko napo mambo ni moto, kwa sababu ni kwamba wanatupiana maneno kadha wa kadha, wakiambizana vitu fulani hivi, lakini Suzy kaahidi pia kwamba anataka aweze kummaliza pia na yeye, yani anataka aweze kummaliza, kitu ambacho bado hajakoma, yani tuseme yani bado hajakoma hilo swala la kuweza kuhakikisha anawafanyia watu vitu vibaya. Hii inamaanisha wazi kwamba bado mtu kama Suzy ukipata nafasi ya kukutana naye, kama kweli anaigiza hii ni uhalisia wa maisha, utamfanya nini? Yani utamwambia nini? Nini hasa ambacho aidha unaweza ukamshauri na kuweza kumwambia kifanyike, au kipi ambacho unaweza ukamwambia? Basi tujuze hapo kwenye comment kwamba je, mtu kama huyu yupo na kwa upande wako unaonaje? Basi hakikisha tunanijuza kwenye comment hapo, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha niambie kwa upande wako binafsi, mtu kama Suzy ukikutana naye basi utamfanya nini? Hili ni balaa zito kinoma noma ambalo linazidi kupamba moto. Sasa wakati hao yanajiri pia kwa upande mzima wa huyu ambaye ni King, na yeye pia sasa aliona ni vyema aweze kuelekea kule nyumbani kwa Tina, kwa sababu aliona simu hazipokelewi kama vile mwenzake ambaye Alivyokuwa akipokea, alivyokuwa simu haipokelewi, basi hivyo hivyo aliamua aweze kuelekea kule moja kwa moja kuweza kuona ni nini hasa ambacho kilichojili, mbona kimya hivi? Basi akaamua aweze kuelekea kule kuweza kuona ni nini hasa kilichojiri. Kwa hivyo ameenda kule, amefika, amecheki na nini. Sasa cha ajabu ni kwamba akamkuta katika mazingira ambayo yanazidi kumchanganya na anakuwa na utata kuweza kujua aidha ni nini hasa ambacho kimemkuta kulingana na mazingira ambayo yapo na namna ambavyo anavyoona. Yani kiufupi, ukijaribu kuangalia kwa namna ile, basi hii inaashiria wazi kwamba kuna kitu ambacho ni kizito kinoma noma ambacho ukijaribu kufikiria basi kinaweza kikatokea. Sasa wakati hao wanajiri ni kwamba muda huo pia itabidi huyu ambaye ni mamake na Suzi aweze kuja pia kuweza kumuona ili kusudi aweze kujua ni nini hasa ambacho kimemsibu Tina, lakini baadaye wataweza kumsaidia na ataweza kuelezea kilichotokea, na hii itaanzisha au ita mark the beginning, yani mwanzo mpya ambao utakuwa sio wa kitoto. Hii inamaanisha kwamba linakuja kuwa balaa zito ambalo kiufupi wote yani Tina atazidi kwa upande mzima wa Suzi, basi anazidi kuongeza maadui ambao maadui hao basi lazima waweze kumfanyia kitu ambacho watamnyosha vibaya mno. Kumbuka mama yake ni kwamba ameshaahidi na kuweza kutangaza rasmi kwamba anakwenda lazima ahakikishe anamshtaki, yani lazima ahakikishe anamshtaki. Hilo ndilo jambo ambalo analifikiria kwamba ahakikishe anamshtaki na aweze kuozea jela, aweze kumpeleka jela, aweze kuozea jela. Hilo ndilo jambo ambalo kiufupi lililopo. Sasa mambo ni moto kweli kweli, na mambo yanazidi kusonga mbele. Cha msingi tuendelea kuwa na sisi, hasa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi endelea kuenjoy, lakini kwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi kwa leo hii niseme sina ziada kwa siku ya leo. Tukutane muda na saa mwingine katika hatua inayofuata. Niseme sina ziada, asante. Sasa badala huyu ambaye ni King aweze kumsaidia Tina, anazidi kumshangaa. Hapa inabidi aweze kumchukua moja kwa moja aweze kumpatia kama ni huduma ya kwanza au kuhakikisha anampeleka hospitalini kusudi aweze kupatiwa matibabu. Hapo kazimia tu kutokana na hali halisi ambayo aliyofanyiwa kwa lengo la kuweza kukosa hewa. Kwa hivyo moja kwa moja kinachomsumbua hapo ni masuala tu ya kuweza kuzimia. Kama akimwagiwa maji hapo basi kidogo mwili unaweza ukasisimka na akaweza kurejea katika hali yake. Sasa hilo ndilo jibu sahihi katika hatua inayofuata ambapo tutaiangazia hapa. Moja kwa moja nichukue nafasi niweze kukualika. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno sasa. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusina nikwambie tu kwamba hapa huwa tunazungumza uchambuzi, tukiangazia matukio kadha wa kadha, tukiangazia vitu vingi sana ambavyo vinavyojiri, lakini kikubwa zaidi ni kukufahamisha hasa nini na lipi, kwa nini na nini. Basi nikualike moja kwa moja, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi nichukue nafasi hii pia tuweze kuangazia uchambuzi tukianzia mwanzo kabisa, lakini pia nitakuwa na nafasi ya kuweza kufahamisha juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri hasa katika upande huu hapa wa Tina ambaye kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa Suzi kajichanganya sana. Yaani kila kukicha anazidi kuongeza mambo mapya na makubwa. Ndio hivyo tena kashadanganya huku kwa upande mzima wa Mzee Tano. Kasema uongo, yani kadanganya, yani na ukijaribu kuangalia mama yake pia hivyo hivyo alisema kwamba ameweza kunani amesafiri. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba tuliweza kuona kwa upande mzima wa mama yake na Suzi aliweza kwenda kwa Mzee Tano. Sasa kama taarifa zikimfikia Mzee Tano kwamba mama yake alikuja, hiyo inaweza ikapelekea au ikasababisha mambo yaweze kuwa mazito sana kutokana na kwamba alidanganywa, yani kwa sasa ni Suzi kawa muongo. Sasa mwanzo kabisa tukiachana hayo, mwanzo kabisa tuliweza kuona pia kwa upande mzima wa King akijifikiria sana na kuweza kukumbuka, hasa akijutia juu ya kile ambacho alichokifanya, akijifikiria kwamba yeye akafanya makosa hasa aidha kwa kuweza kumlazimisha kulala naye, kutokana na kwamba kama ulivyoona katika yale mazingira ni kwamba ni kweli alikuwa ni kweli yani kuna asilimia kubwa sana kwamba alitakiwa akatae. Kama kweli huyu ambaye ni King alikuwa upo serious na maisha, basi alitakiwa aweze kukataa ile swala la kuweza kulala naye Lakini ndio hivyo, alilegea legea na kuweza kudondoka chini na wakaweza kufanikiwa kuweza kufanya jambo lao, kitu ambacho kiliashiria wazi kwamba kuna kitu ambacho sio kabisa ambacho kiko sawa. Hii ikimaanisha kwamba hapo ni kibarua kizito kinoma noma. Sasa mambo ni moto. Sasa King anakumbuka na kuweza kuona kwamba yeye ana makosa na anaona kama vile ni vyema hasa akimsamehe au akijaribu kuona namna gani ya kufanya. Sasa wakati siku zinaenda ni kwamba kumbuka waliweza kulala pamoja na maanake wakilala pamoja lote lile linaweza likatokea, hasa katika swala zima la ujauzito. Hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo nimekuwa nikigusia, kitu ambacho kitakuja kutokea hivi karibuni. Mambo kiufupi yani ni mazito kinoma noma. Sasa wakati hawa yakijiri ni kwamba kwa upande wa Suzy pamoja na Winnie na Naomi, huko napo mambo ni moto, kwa sababu ni kwamba wanatupiana maneno kadha wa kadha, wakiambizana vitu fulani hivi, lakini Suzy kaahidi pia kwamba anataka aweze kummaliza pia na yeye, yani anataka aweze kummaliza, kitu ambacho bado hajakoma, yani tuseme yani bado hajakoma hilo swala la kuweza kuhakikisha anawafanyia watu vitu vibaya. Hii inamaanisha wazi kwamba bado mtu kama Suzy ukipata nafasi ya kukutana naye, kama kweli anaigiza hii ni uhalisia wa maisha, utamfanya nini? Yani utamwambia nini? Nini hasa ambacho aidha unaweza ukamshauri na kuweza kumwambia kifanyike, au kipi ambacho unaweza ukamwambia? Basi tujuze hapo kwenye comment kwamba je, mtu kama huyu yupo na kwa upande wako unaonaje? Basi hakikisha tu unanijuza kwenye comment hapo, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha niambie kwa upande wako binafsi, mtu kama Suzy ukikutana naye basi utamfanya nini? Hili ni balaa zito kinoma noma ambalo linazidi kupamba moto. Sasa wakati hao yanajiri pia kwa upande mzima wa huyu ambaye ni King, na yeye pia sasa aliona ni vyema aweze kuelekea kule nyumbani kwa Tina, kwa sababu aliona simu hazipokelewi kama vile mwenzake ambaye alivyokuwa akipokea, alivyokuwa simu haipokelewi, basi hivyo hivyo aliamua aweze kuelekea kule moja kwa moja kuweza kuona ni nini hasa ambacho kilichojili, mbona kimya hivi.